Firm and you are sure that you can move and you can score. Here's a ball, there's the net. Double kick it, ready, set. That's what you came for, right?
Right.
Score a goal. Lights, fans, football rocks. We got it all in the penalty box.
Right here
Ba, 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 ba.
Hii ni Penalty Box. Karibu katika makala mengine ya Penalty Box, na leo niko na wenzangu Idi Ligongo na Omari Kaseko, na leo tunaangalia mashindano mawili muhimu ambayo yanaendelea ya soka duniani. Kwanza ni Copa America ambayo inafanyika hapa Marekani na Euro 2016 ambayo inafanyika huko Ufaransa. Tuanze kwanza na Copa America kwa sababu sasa hivi tayari inaingia katika raundi ya pili, na katika raundi ya pili kuna mechi ambazo zinaelekea zimekaa vizuri, lakini kabla hatujazizungumzia mechi hizo, nataka kwanza tuzungumzie kuondolewa kwa Brazil katika mashindano haya. Idi,
Kwa kweli dunia nzima ya ulimwengu wa soka imesikitishwa na kile kitu ambacho kimekuja kutokea, na kama unakumbuka katika kombe la dunia Argentina vile vile wamewahi kubahatika na Maradona aliweza kufunga lile goli. Kwa hiyo nadhani historia ya bwana Maradona imefunikwa na lile goli la Brazil. Brazil bado analia vibaya mno.
goli la mkono ambalo Maradona alisema ni goli la Mungu, na Brazil nao wameondolewa na goli la Mungu.
Goli la Mungu na goli la Mungu.
Kwa kweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwa Brazil, lakini pia hii haifichi ukweli kwamba kwa kweli Brazil haijafanikiwa kuperform kwenye ile level ambayo tumeizoea Brazil. Brazil imekuwa tofauti kabisa na ile Brazil ambayo tumeizoea. Na tukumbuke pia mechi ya kwanza walipocheza na Ecuador kulikuwa na utata sana, kwa sababu nafikiri Ecuador walinyimwa penalty ambayo ilikuwa ya kihalali pia. Kwa hiyo pamoja na kusikitishwa kwa Brazil, lakini bado Brazil hawakuonyesha kile kiwango tulichotarajia.
Kwa kuongezea hapo hapo anachozungumza bwana Omari ni kwamba kama Brazil wangejitahidi na kuweza kufunga magoli mengi, hata lile goli la mkono sidhani kama sasa hivi tungekuwa tunazungumzia kuwa ni jambo moja ambalo ni la kuzungumza hivi sasa. Sasa tunashindwa kuelewa, je, Brazil ni kwamba walipuuzia mashindano haya kwa ajili ya kujiandaa na Olympic ambayo inafanyika Rio
Wamekuja na timu ambayo ni tofauti kabisa, na ukiangalia ni kweli wameshindwa, hawakushinda mechi nyingi, wamemaliza na pointi 4, wakati wangepata pointi moja tu nyingine wangejikuta tayari wameingia katika raundi ya pili.
kabisa.
Lakini tuangalie raundi ya pili, kuna USA inacheza na Ecuador, alafu kuna Peru na Colombia, Venezuela na Argentina, Mexico na Chile. Mechi gani hapa ambayo unadhani ni kali sana?
Mexico na Chile inaonyesha ni mechi ngumu sana. Timu zote mbili zina washambuliaji mahiri. Timu zote mbili zimejiandaa vizuri. Ukiangalia Chile walikuwa washindi wa Copa America. Kwa hiyo wana nafasi bado kubwa, wanacheza mpira kwenye kiwango cha juu sana.
Pamoja kwamba unazungumzia mechi ya Chile na Mexico kuwa ni mmoja kati ya michezo bora kabisa ya robo fainali, mimi ninachoweza kuzungumza ni kuna hizi timu ambazo zinafanya matokeo kuwa ya kushangaza zaidi. Mojawapo ni Venezuela. Usishangae siku hiyo Argentina wakawa na hali ngumu, kwa sababu Venezuela wameonyesha mchezo mzuri sana na ni timu ambayo hakuna timu nyingine inayotegemea kuona kwamba wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo mchezo huu wa Argentina na Venezuela mimi ni mchezo ambao unauogopa sana, pengine dunia inaweza kaona maajabu.
Na tusisahau pia Amerika yenyewe. USA wameonyesha kiwango kizuri sana, na nafikiri unaweza kuona kwamba timu imeendelea sana kutoka mashindano yaliyopita. Kwa hiyo pia hawa sio watu ambao unaweza kuwaweka nyuma katika mashindano.
Walianza vibaya kufungwa mechi ya kwanza, lakini baadaye waliweza kuja kushinda mechi mbili za baadaye na wako nyumbani. Kwa hiyo lazima ni wazi kwamba wana nafasi nzuri zaidi.
Nguvu ya nyumbani inaweza ikawabeba.
Ndio.
Sasa tuangalie Euro 2016. Raundi za kwanza ndio zimepita sasa hivi. Tumeona mechi nzuri na matokeo ambayo hayakuja kustajabisha sana, lakini unaonaje mpaka sasa hivi, Idi?
Mimi nachoweza kusema kwamba mchezo wa kwanza kabisa baina ya Ufaransa na Romania ni mchezo ulikuwa mzuri sana wa kusisimua, kwa sababu ulikuwa ni soka la kasi lenye ufundi wa hali ya juu na vile vile goli ambalo limeipa ushindi Ufaransa ni goli ambalo limefungwa kiufundi sana. Lakini mimi nikiangalia kimjumuisho kwa michezo ya mwanzo, siwezi nikasema ni vigumu sana mpaka hivi sasa kusema kwamba timu fulani ina nafasi ya kuchukua ubingwa moja kwa moja, kwa sababu mpaka hivi sasa ni Italia tu ndiyo yenye ushindi mzuri wa goli 2-0.
Naungana na wewe Bwana Idi. Ni kweli kabisa kwamba mpaka sasa hatujaona timu gani inaweza Tunaweza tukasema kwamba inaweza ikachukua ubingwa. Lakini tukiangalia kwa kweli Ufaransa wameonyesha kiwango kizuri sana, na hakuna timu ambayo ilikuwa haitegemewi sana. Croatia walicheza mpira mzuri sana walipocheza mara ya mwisho, wameonyesha kiwango kizuri na wana wachezaji wazuri sana hasa viungo wa katikati. Kwa hiyo hii ni timu inayoweza kufanya maajabu siku ya
Ujerumani, mabingwa wa dunia, wametolewa jasho na Ukraine, ingawa walishinda, lakini walitolewa jasho, hakuonyesha kwamba wanacheza katika kiwango cha juu sana. Lakini siku zote huwezi ukamwondoa Ujerumani katika mashindano kama haya kwamba hana nafasi. Ni timu kali sana, ina vijana na imeweza kupata mafanikio makubwa sana katika mashindano makubwa. Basi kwa leo tutaishia hapo tu. Wiki ijayo tutarudi tena kuangalia maendeleo ya Copa America hapa Marekani na vile vile Euro 2016. Hii ilikuwa ni Penalty Box kutoka VOA Swahili.